Tulikuwepo. Nilimwahidi na nikaweka ahadi kama watafuzu robo finali katika miamba hii miwili, yaani Belouizdad na National, mimi nitavaa jezi ya Yanga, nitahamia Yanga. Kama ataenda robo finali Yanga, mimi nahamia Yanga.
Unahamia Yanga, unavaa jezi ya Yanga.
Nakwambia ninahamia Yanga. Na kama atapata matokeo na National hapo, nilimwahidi kule akipata matokeo nitavaa jezi ya Yanga siku mbili. Kashindwa, akapigwa tatu. Hapa kama atapata matokeo na National, amfunge National hapa, mimi navaa jezi ya Yanga siku tatu. Siku tatu naivaa jezi ya Yanga, natembea nayo kama mwana Yanga, na nitakuwa nikiongea naongea kama mwana Yanga.
Nimeona andika GB 64.
Siku tatu naiandika GB 64, yeye aniletee godi. Umenielewa? Yaani mimi sina wasiwasi kwa sababu mifumo anayotumia Yanga ni mifumo ya kitoto na wachezaji wake hawana experience. Wachezaji wa Yanga kikosi chao chote kile. Chote kikosi cha wachezaji 30 ni wachezaji wawili ndio washawahi kucheza makundi klabu bingwa. Umenielewa? Ni Joyce Lomalisa na Mkude, wachezaji wawili ndio ambao walishawahi kucheza makundi. Mkude alicheza wakati uko Simba na yule Lomalisa alicheza wakati uko AS Vita na Atletico de Luanda. Instead of otherwise waliobakia wote, the remaining players, hawajawahi kucheza makundi kwenye klabu bingwa zaidi ya kucheza makundi shirikisho. Ukimchukua Pacome Zouzoua kacheza makundi shirikisho akafika mpaka nusu finali. Aziz Ki makundi shirikisho, si umeelewa? Ukimchukua Yao Yao makundi shirikisho, hasa Kimemosa. Kwa hiyo ndio kwanza wanacheza makundi kwenye klabu bingwa wakiwa na Yanga. Kwa mimi sioni Yanga kutoboa kwa sababu there is no, sawa, enough, sawa, enough player who have experience of playing, sawa, of playing what? Of playing makundi. Kwa hiyo mimi sijawahi kuona kitu kama hicho. Yaani group stage hawana wachezaji wenye experience ya kucheza group stage. Kwa ndio maana unakuta hii inakuwa nani kwao, na ndio maana umekuta hata juzi ile mechi yao ya juzi kilicho kikubwa ni yani hawana zile skills, yani personal skills, kwamba mchezaji ameshacheza makundi ana uzoefu mkubwa aende akaamue mechi. Hawana. Umemwona Mzize kapata nafasi ngapi? Nafasi mbili, lakini kwa sababu ni mchezaji mdogo kashindwa afanye nini, kakutana na kipa mkubwa. Yule kipa ameshacheza mpaka ligi 1 Ufaransa, na ashacheza makundi, kashacheza mpaka nusu finali, kashacheza mpaka finali akiwa na Wydad Casablanca. Kwa ana experience kubwa yule goalkeeper. Kamuibia step, kampunja, kaipiga pa. Kwanza amebonyea. Alipobonyea Mzize akajua huyu kashabonyea, ngoja niupeleke juu. Yule kanyoka kaukamata mpira karudi chini.
Kumbe kamtega ba.
Kamtega. Kwa hiyo unaona goalkeeper ana experience kubwa. Kwa Yanga hawana wachezaji wenye experience ya kucheza nini? Makundi. Na uongozi wao vile vile hawana experience ya kucheza makundi klabu bingwa. Huku shirikisho na klabu bingwa vitu vili tofauti. Klabu bingwa na mambo mengi.
Kama
Umeelewa? Yaani kuna on the pitch afu kuna out of the pitch. Sasa out of the pitch Yanga bado. Umeelewa? Uongozi wao bado, benchi lao la ufundi bado, na wachezaji wao bado, hata mashabiki wao bado. Umeelewa? Mashabiki wa Yanga vile vile hawana experience ya kucheza makundi. Kwanza washalizika. Wewe ukiona timu ishaweka target ya makundi, alafu washaingia makundi, wenyewe wanakuambia tushamaliza. Sasa unaendaje robo?
lakini si kila kitu process, unaambiwa hivi, hata mbuyu ulianza kama mchicha. Wao walikuwa wanatamani kuingia makundi kwa sababu hawajaingia kwa muda mrefu, hatimaye wameingia hapa sasa. Hata wakitokea hapa, najua msimu ujao kuna kitu atafanya.
Tatizo target. Target ndio inayokupa wewe.
Motisha, morali,
Hata wewe ukiwa shule ukishasema mimi I want to be a doctor. Ili uwe daktari unatakiwa ufanye nini?
usome sana
Usome sana, alafu usome masomo gani?
ya science
Ya science ambao ni biology, physics na nini?
na
Na chemistry. Umeelewa? Na ujue hesabu kidogo. Umeelewa? Kwa hiyo ndio itakupelekea wewe target yako ndio inakupelekea wewe uwe na effort ya aina gani kuelekea kwenye target. Sasa kama target makundi, ushapita makundi, unataka uende wapi sasa? Wachezaji mshawaambia target yetu makundi, tushalizika. Kwa hiyo wewe utabakia kwa wapi? Kwa kwenye makundi.
Umemsikia msemaji wao alivyokuwa anatua airport kutoka kule nchini Algeria. Umemsikia lakini? Au nikwambie?
Sijamsikia.
Anasema kwamba Al Ahly ni timu bora, lakini wamekuja katika wakati mbaya, wakati ambao Yanga wanahitaji zaidi matokeo Benjamin Mkapa kuliko chochote.
Unaweza ukahitaji matokeo ukawa na uhitaji wa jambo.
Unatakiwa uishi unavyoweza. Kuna misingi ya mwanadamu anatakiwa aishi vipi. Unaambiwa ishi unavyoweza, sio unavyotaka. Ukiishi unavyotaka utaharibikiwa. Umeelewa? Yaani katika maisha, mfano mdogo tu katika maisha, wewe uwezo wako ni wa kula hadi dagaa. Nafsi itahitaji kula kuku. Uwezo wa kula kuku una, ndio hapo unapata wanawake wanakuwa malaya, watu wanakuwa wezi kwa sababu ya nini? Ya uhitaji, alafu uwezo wa kuhitaji kupata kile kitu anakuwa hana, ndio ana force. Umeelewa? Yanga anaweza akahitaji kumfunga National, akahitaji matokeo na National, lakini uwezo wa kumfunga National unao? Una kikosi cha kumfunga National, una kocha mwenye mbinu za kumfunga National. Usione hapa sasa ndio utajua uhalisia wa nini wa timu kubwa ipi ndani ya Tanzania. Sio, umeelewa? Sio kwenye ligi. Yani hapa ndio utajua kwamba Yanga alimfunga 5 Simba, alitumia njia gani, ndio utajua hapa. Mechi ya kwanza mimi nilisema mechi hizi, mechi na Belouizdad, mechi na nani? Na National. General Wise ni kutoka robo na ni makundi kwenda robo finali. Mimi nitamvulia Yanga clown kwamba bwana clown hii tunakuvisha wewe, wewe ndio mkubwa sasa kwenye nchi hii.
Akiingia robo kutokana na kundi ambalo
Akiingia robo kutokana na kundi alilokuwa nao. Umeelewa? Yaani afanye kama Simba alivyofanya kipindi kile. National anafungwaje? National iko hivi. Quality ya wachezaji wa Yanga na quality ya wachezaji wa National ni vitu viwili tofauti. Kwanza hilo ulitambua. Quality ya wachezaji wa National ni quality ya juu, na ndio maana unakuta kuna wachezaji mle. Unapozungumzia yule nani Mohamed Taufiki amenunuliwa bilioni ngapi? Bilioni 3. Ukienda Almaarufu thamani yake mpaka kwenye bilioni 4, bilioni 5. Ukija katikati yule Mohamed Shetifu na Abu Trek namba 4 na namba 5 wale wana thamani ya bilioni 3, bilioni 4 mpaka 5. Ukija golikipa El Shenawy ana thamani ya bilioni karibuni 5 mpaka 10. Ukija Pestau bilioni 7. Ukienda kushoto nani Shat bilioni 12. Ametolewa Falme za Kiarabu anarudishwa Misri bilioni 12. Ukija hapa huyu nani Anthony Modeste ametolewa Dortmund amerudishwa kwa bilioni 7. Umeelewa? Ukija yule nani Mohamed Karaba amenunuliwa bilioni 6. Ukija huyu nani namba 8 wao, sawa eh? Namba 8 wao huyu Hafsa yule amerudishwa kwa bilioni 4. Alikuwa Ubelgiji. Ukija huyu namba 6 wao Aliou Dieng bilioni 7. Kwa hiyo kikosi chao hakuna mchezaji wa bilioni 1 wala 2. Ukienda kwa Yanga shilingi ngapi? Ukizungumzia yao bilioni 70, 80. Ukienda Lomalisa huku bilioni 70, 80, 100. Ukija katikati hawa bilioni 30, 30, 40. Wote wale watatu watatu. Haya, ukipandisha juu kiungo Khalid Aucho milioni 100. Umeelewa? Pacome Zouzoua milioni 100 sio na 50 sio. Aziz Ki yeye ndo milioni 400, ndo mchezaji mwenye gharama kubwa Yanga. Maxi milioni 100. Kwa wachezaji wote wale, yani thamani yao wote mchezaji huyu.
mmoja wa Al Ahly,
Kwa hiyo wale huwezi ukawafunga kwa quality ya wachezaji. Quality ya wachezaji wale wako juu hawezi. Quality ya kikosi chao chote. Ukija kwa walimu, mwalimu wa National analipwa milioni 350 kwa mwezi.
mwalimu wa Yanga.
Mwalimu wa Yanga analipwa milioni 60, si milioni 50. Yaani mshahara mmoja ni miezi 7 ya mwalimu wa Yanga. Quality tofauti. Hawa wanafunguaje sasa? Ili umfunge National uwe na mwalimu mwenye mbinu bora kama Robertinho.
Hapo hapo Robertinho mwalimu mwenye mbinu bora, lakini bado mlimtimua.
Umeelewa eh? Kwa hiyo ili umfunge National uwe na mwalimu bora mwenye mbinu bora kama Robertinho. Mimi sio muumini mwenye kukubali kwamba kosa la kufungwa goli 5 na mtani kwamba eti mwalimu afanye nini? Awajibike, aondolewe. Mwalimu wa hired to be fired, it's okay. Lakini je, katika mazingira yapi? Mechi ya dabi mimi nilishazungumzaga kwamba mechi ya dabi sio mechi ambayo inatoa uhalisia wa kikosi chako wala uhalisia wa mwalimu wako wala uhalisia wa performance ya timu wala wachezaji. Dakika 90 za dabi huwa zinatengeneza maisha ya mchezaji au kocha au kiongozi, na dakika 90 za dabi huwa zina tabia ya kuharibu. Wewe fanya mema 100, Lakini ukipotea kwenye dabi tu, dabi watu wanasahau vyote. Mwangalie Mkokotonombe yuko wapi? Alikuwa ni kipenzi cha wanayanga, Shishimbi kipenzi cha wanayanga, Juma Abduli ni kipenzi cha wanayanga, Haji Mwinyingwali ni kipenzi cha wanayanga, Yondani Dante ni vipenzi vya wanayanga, wako wapi sasa hivi? Yaani Kibangala Juma Shabani, mchezaji ambaye aloipa matokeo ugenini Yanga, alofunga goli na Usma, yuko wapi? Yaani Kibangala kiungo bora aloipa ubingwa Yanga, sawa eh? Kwa kuruhusu goli 8 msimu mzima, akapewa tuzo ya MVP wa ligi, yuko wapi sasa hivi? Kisa dabi 2-0. Kwa hiyo matokeo ya dabi, fanya mema yote kwenye Simba na Yanga, haribu siku hii. Kwa hiyo kuondoka kwa Robertinho sio kwamba eti kiwango cha Robertinho ni chini au kafanya kosa kubwa. Robertinho kabla ya dabi alikuwa amecheza mechi bila kufungwa, ni unbeaten. Ameipeleka timu makundi, ambacho kitendo hicho alikifanya Robertinho hakijawahi kufanywa na mwalimu yoyote. Simba ifuzu mara mbili mfululizo, mwalimu yoyote haijawahi kufanya. Robertinho ndo amepeleka Simba hivi, kavunja miko ya Simba mingi. Singida Simba walikuwa hawatoki, kawapa matokeo. Prison Simba walikuwa hawatoki, kawapa matokeo. Ukienda uwanja wa Manungu Simba anashindaga kwa tabu, lakini anapataga matokeo ya sare kwa tabu. Simba kaenda, Robertinho kaenda kashinda golini.
4-2.
Umeelewa? Simba ilikuwa imepotea kumfunga mtani miaka miwili mfululizo, misimu miwili mfululizo.
Kaja akafunga
Kaja amefunga, amewafunga 2-0.
2-1 2-0 ngao ya jamii kule.
2-0. Na ngao ya jamii Simba wamepoteza misimu miwili, kaenda kawapa. Haya, anakosa gani? Lakini mechi ya dabi Robertinho anafanya nini? Anapotea. Kwa hiyo naona kabisa mechi ya dabi ni mechi ambayo tukifuata uhalisia wa dabi huwa tutapoteza vitu vingi. Na hii sio kwa Simba, hata kwa Yanga. Yaani huu uhusia anatoa. Kama wanataka maendeleo ya hivi vilabu watokane kwenye uhalisia wa nini? Wa dabi. Umeelewa eh? Tukae kwenye mpira kwamba matokeo ya dabi yakishapita tunapiga makofi, unampa kongole mtani, biashara imefanya nini, imeishia hapo. Ili tuendelee na progression sawa za kuziendeleza nini hivi vilabu. Lakini tukisema